Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Zamani sana, rafiki yangu mmoja mzee aliwahi kunisimulia tukio muhimu la kihistoria ambalo halikupata kuandikwa vitabuni. Mzee huyo ambaye ni marehemu kwa sasa, aliponisimulia kisa hicho alikuwa tayari ana umri wa zaidi ya miaka 95. Alikuwa akinipa historia ya Rufiji kwamba eti mnamo mwaka 1902 au 1903 huko Utete yalipo makao makuu ya wilaya hiyo kwa sasa, kuna afisa mmoja wa Kijerumani aliyefika huko kukagua uwezekano wa kuhamishia boma lililokuwa Muhoro. Taarifa za ujio wa mdachi huyo ziliwakera baadhi ya wazalendo waliokuwa na chuki dhidi ya utawala wa kikoloni wa Wajerumani uliokuwa unaendelea kujisimika katika nchi yetu. Ndipo bwana mmoja aliyeitwa Mkumbandanda Majugumbi, fundi maarufu wa utengenezaji wa magobori, alipoamua kukata mzizi wa fitna. Aliapa kwamba lazima mdachi huyo aangushwe. Alijiandaa na gobori lake vilivyo, akajificha katika kichaka kilichokuwapo kwenye mwinuko ulio karibu na mahala ambapo kwa sasa ndipo lilipo lile boma la Utete. Mzungu yule alipokuwa akikaguzwa maeneo mbalimbali na vibaraka wake, Mkumbandanda alilenga shabaha kwa weledi wa hali ya juu na kumfyatulia risasi iliyomtoa roho afisa huyo wa Kijerumani. Hamkani kubwa ilizuka. Askari walihaha huku na huko ili kumtia nguvuni muuaji huyo, lakini wapi, hawakufanikiwa kuona hata vumbi lake. Alitimua mbio na kupita njia ya pori kwa pori hata akatokea Ngarambe Kilwa. Huko akakutana na binamu yake Kinjeketile Ngwale ambaye aliamua kumhifadhi na kukaa kimya. Huu ulikuwa ndio mchakato wa kwanza wa mkakati katika mkakati wa kuanzishwa kwa vita vya Majimaji. Vita vya Majimaji mara nyingi vimekuwa vikielezwa kwa mitazamo inayotofautiana. Wanahistoria wengi wanaihesabu vita ya Majimaji kuwa ni the failed rebellion to have been the first stirring of nationalism, kwamba ni jaribio la uasi lililofeli lililotaka kuwa hamasa ya kwanza kabisa ya utaifa. Katika nchi yetu Kinjeketile Ngwale anahesabiwa kuwa ni miongoni mwa mashujaa wa kitaifa. Ndiye mtu wa kwanza ambaye dhana yake ilifanikiwa kuunganisha makabila kadhaa katika shabaha moja ya kulinda uhuru wa taifa. Hali kadhalika kuna wanahistoria wanaodai kuwa vita vya Majimaji vilikuwa ni vita vya kidini. Juu ya hili inasisitizwa kwamba vita hii ilikuwa ni jihadi iliyoongozwa na Waislamu wa madhehebu ya Kadiria dhidi ya Wakristo wa Kidachi waliodhamiria kuitanasarisha nchi yetu. Wanafafanua zaidi kuwa hata yale maji yaliyosambazwa na Kinjeketile hayakuwa dawa ya vita kama inavyodaiwa, bali ni Hijazi ya Sayyidina Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirahul aziz walionyeshwa wapiganaji wote walioshiriki vita kama kiapo cha utiifu. Hoja hii ya udini inatiwa nguvu na lile tukio la kupewa ubatizo kwa machifu Waislamu wa Kingoni waliposhindwa vita, Ali Songea Mbano, Zimanimoto Gama na Chifu Mputa, muda mfupi kabla ya kunyongwa kwao huko Songea. Huenda hoja hii ikawa na mashiko, lakini imezungukwa na mengi ya kutatanisha. Hakuna ushahidi wa kuaminika unaoweza kuthibitisha kuwa Kinjeketile alikuwa ni kiongozi wa kidini. Pia haifahamiki iwapo hata alikuwa na elimu yoyote hata ya alifu b t ya Kiislamu. Kinjeketile anaonekana dhahiri kuwa ni muumini mkubwa wa imani za jadi. Inaelezwa kwamba mnamo mwaka 1904 Kinjeketile alitoweka akajificha pangoni katika bwawa lililo chanzo cha mto Ngarambe. Baadaye siku chache alirejea na kudai kwamba alishikiliwa na jini liitwalo Hongo. Baadhi ya riwaya zikisema kwamba jini hilo lilikuwa na umbo la nyoka, lilimchukua Kinjeketile likampeleka mpaka chini ya kina cha maji ya bwawa hilo na kukaa naye kwa siku nzima. Lakini alipotolewa kutoka huko hata nguo yake haikuloa. Akasema kupitia jini hilo aliweza kuwasiliana na mzimu wa Bokera uliomtaka awashawishi watu wake kuacha tofauti zao za ukabila na kuungana dhidi ya Wadachi na vibaraka wao, na kwamba mizimu ilimwagiza yeye kuongoza vita dhidi ya utawala huo wa kikoloni. Uimara wa Kinjeketile juu ya madai yake ulikuwa haupimiki. Alikuwa ni mtu mwenye kujiamini mno. Ili kuimarisha wengine kiimani, Kinjeketile aliwapa wafuasi wake maji ya bwawa hilo, akiwahamasisha kwamba yangekuwa kinga dhidi ya risasi za Wajerumani. Jambo hili liliamsha hamasa kubwa kwa vijana, na mnamo mwezi Julai mwaka 1905 kundi la vijana wa Kimatumbi likavamia nyumba ya kiongozi mmoja kibaraka wa serikali na kuishambulia na kumuua. Hatua hii ilipelekea Kinjeketile kutiwa mbaroni na vikosi vya Ujerumani kwa kosa la uchochezi. Hata alipokuwa ananyongwa kwa uchochezi tarehe 4 Agosti mwaka 1905 huko Mwembe Kinyonga, Kivinje, Kilwa, Kinjeketile hakuwa tayari kutamka kwamba maji yake ni uongo, pamoja na kulazimishwa afanye hivyo kwa viboko na marungu na mateso kadha wa kadha. Alisimamia madai yake hata alipokuwa ananing'inizwa kitanzini. Pamoja na kunyongwa kwa Kinjeketile, kaka yake aliendeleza vuguvugu la Majimaji na kulisambaza katika maeneo mengi ya nchi. Kwa uoni wangu, vita vya Majimaji, ingawa siwezi kuvipa daraja la jihadi ya Kiislamu, lakini viliasisiwa chini ya falsafa fulani ya Kiislamu, istiqama. Kwa kuwa msimamo ni msingi mkubwa wa mafanikio katika jambo lolote. Iwapo Kinjeketile asingekuwa na msimamo na akakiri ya kwamba alilaghai watu kwa maji yake ya Ngarambe, historia hii isingeandikwa. Yawezekana kuwa hii ndiyo sababu iliyowafanya hata machifu, watemi na watu wengi waliokuwa Waislamu kuingia katika vita hii. Kutokana na istikama hiyo, wanavita hawakuvunjwa moyo na mauaji yaliyokuwa yakiendeshwa na majeshi ya Wajerumani kikatili. Ndiyo maana Islamu inatufundisha kwamba mafanikio ya kiimani hayaji pasipo istikama. Qur'an tukufu inakaririwa ikisema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu, hakika wale waliosema kwamba Mola wetu ni Allah kisha wakasimama imara, huteremkiwa na malaika wakawaambia msihofu wala msihuzunike. Tofauti ni hii tu kwamba waumini hutiwa nguvu na malaika ya kuondolewa hofu na huzuni, lakini hata wale walioamini mizimu ya Bokera nyoyo zao zilipata ujasiri kutokana na ile imani yao ya maji matakatifu. Ni imani yangu kwamba endapo akina Kinjeketile wangekuwa na imani halisi ya Kiislamu ukijumlisha istikama walioionyesha, bila shaka Wajerumani wangetoka kapa katika vita vya Majimaji, wangepigika mpaka wakakiona cha mtema kuni. Kukosa msimamo huathiri watu wengi, hata wenye imani ya kweli. Pale unapoonyesha kuyumba katika msimamo wako, jua hata familia yako mwenyewe itakushinda. Suala la msimamo imara limekuwa kipaumbele cha washindi wote wa vita duniani. Nakumbuka zamani nilipata kumsikia Mwalimu Nyerere akihutubia na kusema, kiongozi lazima uwe na msimamo hata kama ni wa kijinga. Haya ni maneno kuntu kabisa, maana kukosa msimamo ni mojawapo ya sifa za wanafiki. Qur'an tukufu inapotufafanulia hali za wanafiki inatueleza kuwa wao ni mudhabidhabina baina dhalika, la ilaha ulai wala ilaha ulai, waman yudhlilillah falan tajida lahu sabila, kwamba wao ni wenye kutangatanga tu baina ya mambo, huku hawapo wala huku hawapo, na Allah aliyemhukumu kupotea wewe hutamtafutia njia. Ndio maana hata Waswahili wanasema kuwa maji ukiyavulia nguo huna budi kuyaoga. Huu ni usemi adhimu sana, na hii ndiyo falsafa iliyotekelezwa kwa vitendo na wale wazee wetu walioamini mzimu wa Bokera chini ya Kinjeketile. Zaidi ya watu 200,000 walipoteza uhai katika Majimaji, lakini hawakusita hadi pale Wajerumani walipotumia mbinu chafu za kuchoma moto mazao mashambani na maghalani kuanzia mwishoni mwa mwaka 1906 hadi mwanzoni mwa 1907. Hata wanahistoria wanasema kwamba idadi kubwa ya Watanzania waliokufa katika mapigano ni ndogo. Wengi walikufa kwa njaa na utapia mlo kutokana na uhaba mkubwa wa chakula. Basi msimamo kama ule ukishikwa katika imani sahihi ya Kiislamu, kwa vyovyote iwavyo, ushindi utapatikana. Kusitasita katika misimamo kumeathiri hata katika historia ya dini. Tunasimulia kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siri yao kubwa ya mafanikio ilikuwa ni msimamo na istikama ya hali ya juu. Hadhrat Bilali bin Rabah radhiallahu anhu, hata alipokuwa maututi kwa kipigo, akiburutwa na maadui zake katika mchanga wenye joto wa jangwani ili aikane Islam, aling'ang'ana na imani yake huku akisema ahadi ahadi, Yaani Mungu mmoja, Mungu mmoja. Sahaba mwingine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alidungwa mkuki wa mgongo uliotokezea kifuani. Alipepesuka akikata roho huku ametabasamu akitamka, fuztu birabbil Kaaba, fuztu birabbil Kaaba, nimefuzu kwa Mola wa Kaaba, nimefuzu kwa Mola wa Kaaba. Ni aibu kubwa sana leo hii tuonapo mumin akipindisha kauli, akificha imani na hata kuikana imani yake kwa ajili ya kupembejea maslahi hafifu tu ya kidunia. Huu ni uoga, na uoga ni sifa ya kinafiki ipelekeayo kifo cha kiroho. Mwanafasihi wa kale wa Kiingereza Sir William Shakespeare katika kitabu chake maarufu Julius Caesar aliandika ubeti huu: cowards dies many times before their deaths. The valiant never taste of death but once. Waoga hufa mara nyingi kabla ya vifo vyao. Shujaa haonji kifo ila mara moja tu. Tujitahidi kushika istikama ili tuonje kifo mara moja tu. Ni mimi Mkonikoni katika utafiti wa hekima. Kungwi wasalamu.